Yeye agande hapo hapo, agande hapo hapo. Wapambe siwaoni, wapambe siwaoni, siwaoni. Geukia mbele huko. Hapo hapo, tupeni mambo hapo hapo, geukia mbele huku, tupeni mambo yenu. Sawa sawa, hao ndio wapambe Bwana, hao ndio wapambe Bwana. Oh.
Kwa mkono wako Baba umenibariki.
Naomba mnaochukua matukio kwa kujitolea, kamera iko huku inashindwa kuchukua hapa. Mnaochukua matoleo kwa kujitolea, kamera iko huku inayochukua, inayoruka hewani. Hey! Sawa studio, asante, asante Bwana. Huyu Bwana leo ndio anataka tutambulishe, anataka tutambulishe. Baba, utaondoka, utaenda kukagua, utaenda kufanya ukaguzi. Kitu kinachoingia humu ndani kiwe original, ulichokitafuta kwa muda mrefu, utakwenda kuangalia. Ukiona ni yeye Rebeka, unaweza ukaona wamekubadilishia usiku, unaweza ukaona wamebadilisha. Atafika hapa, kumbe wamebadilisha. Kwa kabla hajaingia, jamani, tunaomba njia hapa pote, tunaomba njia, tunaomba njia. Shemasi wako wapi? Shemasi, naomba njia, mtengeneze njia hapo jamani. Wale wanaochukua habari kwa kujitolea tutawapa kwenye kupitia mtandao huu. Kama unachukua uchukue kwa kuiba sana, usisogee sana. Utakwenda kukagua.
Ataenda kumkabidhi ua, watashikaniana.
Amen. Basi ukifika pale, ama zako ama zake, kama mwingine, kama sio I say, kama ni yeye, leo lazima utangaze. Vipi, una wasiwasi watakuwa wamebadilisha? Mbona umenuna ghafla? Watakuwa wamebadilisha, watakuwa wamebadilisha. Anataka kuhakikisha, anataka kahakikishe, maana naona pale watu wamezongazonga wengi wengi, vaa sare wengine. Haya, mpe ua, atapita na ua, atapita na ua. Ukifika pale utamkabidhi, ukifika pale utamkabidhi kama ni yeye utafika pale utamkabidhi ua. Utafika pale kwa utaratibu wa madhabahu utamkabidhi ua. Mtaanza kuingia wote mmebeba maua mnaotakiwa mtambulishe leo, maana wewe unamtambulisha, ukishamtambulisha yeye atakubali, akishakubali na yeye anakutambulisha. Maana ni kutambulishana sasa, ni kipindi cha utambulisho. Studio, wapeleke, wapeleke, wapeleke hewani. Twende. Tunaomba njia hapo. Huyu ni Mungu jamani. Jamani, hata wivu vigelegele, hata wivu, hata wivu. Jamani, ana haraka kweli afike sehemu ya tukio. Jamaa. Wewe, wewe, wewe. Wewe. Yeye. Vigelegele jamani.
Yuko kwenye tukio, ameshafika kwenye tukio. Oh. Haleluya!
Wasibane sana, yani ujeni.
Kwa kweli kule studio wanacheza mpaka mikono, kule studio mpaka mikono inacheza. Sasa tunaomba nafasi kidogo hapo, tunataka huku ndiko kunakochukuliwa matukio eh? Matukio yanachukuliwa huku, kamera iko huku, nyingine iko huko. Sasa wale wenye binafsi wachukue kwa hekima, kwa hekima. Bwana muangalie kama ni yeye, maana nimeshangaa tumemwekea wimbo hapa, tumesema aende taratibu, ni amekimbia. Maana ananiambia sana na wasiwasi watakuwa wamebadilisha. Sasa nasema kama wamebadilisha au hawajabadilisha. Kama hawajabadilisha, mkabidhi ua. Ukisha mkabidhi ua, utapunga mikono yote miwili juu namna hii kwamba nimemkuta hawajabadilisha. Tukio liwe linafanyika, liwe linafanyika, liwe linafanyika. Makofi, makofi mengi, makofi mengi. Amen. Baada ya hapo basi unachukua na wewe ua ili tuwajue wote wenye maua ndio wenye tukio. Yeye atakuwa upande wako wa kushoto, wewe utakuwa mkono wako wa kuume, ndio mtakuja wote hapa mbele. Yeye awe wa kushoto. Ah, uwe wa kushoto.
Leo ni wa kushoto.
Basi wewe utamuongoza mgeni, utakuwa mbele, yeye atakufuata nyuma, atacheza step unayocheza wewe. Leo ndio anaanza kujifunza, anaanza kujifunza tabia zako, anaanza oh, wameshajipanga baba tayari, wameshajipanga, wameelewa, wameshafika kwenye sikukuu ile ya nani. Haya, mtakuwa mnakuja mnacheza, ila msikaribiane sana, msije mkasababisha betri likanyonya betri upande mmoja, betri ikaleta nani, betri isije likabomoa betri nyingine. Haya, studio walete, twende twende twende, njoo sasa. Hey! Wasio na wivu vigelegele gele gele. Twende, twende, twende.
Tunaomba nafasi hapo, nafasi hapo.
Yeah. Oh. Ndani ya nyumba mtoto anatambulishwa. Wewe yeye mwenyewe tabasamu lote liko kama lote, tabasamu kama lote liko kama lote. Wewe wewe, wasio na wivu vigelegele. Twende, twende. Kwa kweli jamaa amejiachia kabisa, amejiachia kabisa, anacheza mpaka mabega.
Anatikisa na mabega.
Tigiza, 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 tigiza. Haya, twende, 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 panda, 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 panda. Twende, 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 twende. Nyingi, nyingi, nyingi. Vigelegele hata wivu.
Akina baba sijaona ukapiga kabarusi kamoja.
Sema. Haleluya.
Studio tulisema huko mikono wewe sicheze, chezaga kiuno, kichwa, ulimi, masikio. Kwa kweli mtoto amependeza, madimpo kama yote yako nje na ndani.
Yako nje. Amewaka.
Kwa kweli mtoto mwenyewe hana wasiwasi, si mnamuona? Lakini ni katoto fulani kapole hivi
kabisa,
alafu kana tabasamu fulani hivi, ukiliona unaweza kumwachia hata kiti. Alafu ni mtoto ambaye hana chuki, macho yake anaangalia kwa heshima na adabu. Halafu ukimwangalia mwenyewe macho yake ni kama hayaoni wengine, kuna sehemu anakimbizia macho yake kuona upande wa kushoto. Lakini ukimwangalia hata alivyosimama, bega lake la kushoto kuna sehemu limeagamia kidogo. Sasa sielewi kuna shida gani. Haleluya tena, haleluya, haleluya. Yes, yes. Ah, sawa. Wapambe safi. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa kweli utambulisho wa leo nafikiri yes, kabla hatujaanza utambulisho, kabla shughuli hazijaendelea, tunaomba tukae kwenye viti, tukae kwenye viti ili matukio yote yawe live. Naomba tukae kwenye viti. Asante sana. Hapa kanisani tuna dokta yeyote? Tuna dokta yeyote hapa kanisani? Tuna nesi yeyote hapa kanisani? Baba, tuna nesi yoyote hapa? Nesi. Tuna nesi yoyote hapa kanisani? Njoo mama, sio kazi ngumu. Njoo na mkoba mama, weka pale wanapoweka wanawake. Weka pale. Anzia pale safari, anzia pale safari. Leo sio siku nani. Weka kale kamoja sasa, kale kamkanda kamoja kwa begani namna hii. Utembee kinesi, sio unatembea nani. Utafikiri. Amina. Haleluya. Kabla ya yote hapa kuna makaratasi, lakini wewe utanithibitishia haya makaratasi yanahusu nini? Yanahusu nini? Huyu ni nesi, vipimo vya kitabibu wameshafanya, tunataka atuthibitishie hivi vyeti vinahusika na nini. Karibu mama, utatusomea kimoja kimoja. Pale panapotakiwa kutokusoma usisome, pale panapotakiwa usome soma vitu vya muhimu. Watu wasomi hawana wasiwasi, hata wakisimama mbele za watu, yani hawawazi, yani wako mbele za Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Jamani, acha wivu, amependeza hajapendeza? Ametabasamu au hajatabasamu? Mama, eti ongeza tabasamu. Amen. Karibu.
Kwa ufupi naanza kusoma hivi hii ripoti ambayo imetoka kwenye kituo cha afya. Naanza na ripoti ya Sofia Siwale. Sofia Siwale amefanya uchunguzi.
Amefanya uchunguzi wa nini mama?
Amefanya uchunguzi upande wa afya.
Ehe, hapo hapo.
Katika habari ya RP, katika habari ya RPR ambayo kipimo chake kinaonyesha yuko nomo, yupo na kipimo cha kwamba hana maambukizi.
Mama, yani kwa ufupi. Yani subiri.
Yaani usiteseke kututambulisha. Sisi tuambie pale tu pale amepima vizuri au amepima vibaya. Manake sisi huko kwenye nomo ni nani? Huko hatujawahi enda kwenye nomo, hatujawahi kanyaga. Hatukufahamu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi nyaraka zinaonyesha habari ya vipimo upande wa afya, lakini nimesoma ripoti ya Sofia. Amefanya kipimo ambacho kinaonyesha hana maambukizi yoyote.
Amen. Sofia safi. Sofia hai. Ah, tunarudia tena, acha wivu. Ulitaka asiwe hai. Sofia hai. Haya, tunaenda kwa brother Meni sasa.
Amna. Bwana Yesu asifiwe.
Sogea, sogea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni ripoti ya Eksanga
Ekisanga
ambayo inaonyesha kwamba amefanya kipimo upande wa afya
amefanya kipimo upande wa afya
na majibu yake ni mazuri, yanaonekana hana maambukizi.
Hana maambukizi yoyote. Hebu tumshangilie Mungu aliyewatunza. Ndio maana nimeona hawana wasiwasi Bwana.
Amen, amen.
Basi Mungu amefanya hapo, ingawa kule studio nani umeme una wivu, umeme umesikia una wivu. Sasa pamoja na hiyo, leo lazima tutangaze.
Amen.
Lazima Bwana ututangazie. Haleluya sana. Lakini nilikuwa namchungulia chungulia mwenyewe wanayemtambulisha leo. Kwa kweli si unaona mtoto mwenyewe hana wasiwasi jamani. Ana wasiwasi?
Hapana.
Kwenye nyumba ametulia, si ndio jamani? Anaweza kutuliza nyumba eh?
Amina.
Ametulia eh?
Amina.
Alafu ukiangalia hata nywele zake ni nywele fulani zina heshima fulani zinatambulisha. Alafu ukiangalia masikio yake yani ni ametulia, yani ni ametulia. Alafu ukiangalia mikono yake ni inatetemeka fulani hivi leo. Ongeza makofi mengi kwake. Sasa kwa alama hiyo, hebu studio tupe kawimbo kidogo, wacheze, watawanyike, kila mmoja akakae penyewe anatakiwa kae, wasije wakasimama muda mrefu. Mabetili studio, tupe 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 tupe, kushoto na kulia, kila moja ni kutawanyika.
Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Haikuwa rahisi kufika hapa, nguvu zake.
Utakuwa kuja huku, mwenye nyumba kae kwenye nyumba, utakuwa kuja huku.
Isingekuwa rahisi mkono wake.
Sasa je, sasa je, sasa je, sasa je, wewe ongeza, ongeza kwa vigelegele. Haya studio, sasa. Sasa basi basi basi. Sasa kwa nafasi ya upendeleo utacheza na mabinti, watakuja hapa hapa, utacheza nao. Kawimbo wako wako, hebu weka ua chini sasa, uwaambie wa mabinti kwamba wewe sio uwezo wako. Studio, mabinti ambao wanataka bahati iwe bahati nzuri. Mabinti kwenye uwanja kama mnaweza.
Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake.
Njoo, njoo, njoo.
Isingekuwa rahisi kufika hapa,
Mabinti hoye!
haikuwa rahisi
Njoo mcheze naye, njoo mcheze naye, njoo mcheze naye.
Hey, waambie hao sasa, waambie haikuwa rahisi. Yamo. Yes. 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 Mzunguke, cheza naye. Cheza naye. Cheza. Wageukie mabinti wenzio. Cheza nao. Woo! Bwana tuwabariki. Bwana tuwabariki. Twende. Wow! Hey! Hey! Wewe! Mabinti hai! Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Hey! Hey! Wewe, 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 wewe.
Iligharimu sana kupata leo.
Hey! Hey! Hey!
Kwangu ni muujiza na kushukuru sana.
Wewe!
Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake.
Wewe, mnarudi taratibu.
Rahisi kufika hapa, mkono wake.
Taratibu. Taratibu. Taratibu.
Bila Mungu mimi siwezi, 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 mimi siwezi.
Hey! Haleluya. Asante, asante, asante studio. Yaani studio kule mtaalamu wa vyombo kule anakumbushia jamani, haina umri mrefu sana, ni miaka kama 2 hivi, anakumbushia moja. Ah, kumbe ni mpya kabisa. Nimeona ameondoka pale kabisa, mimi siwezi, haikuwa rahisi kweli, haikuwa rahisi. Kama na wewe haikuwa rahisi, njoo ucheze na vijana wa kiume hapa, nao waseme haikuwa rahisi. Nafasi ukipewa uitumie, ukipoteza ni wewe.